Mimi nauliza tu jamani, amani ipo?
Nishikie pochi. Nani bosi wako?
Bosi wangu ni wewe. Kwani kuna shida gani jamani?
Wow, vizuri umetambua mimi ndo bosi wako. Sasa nisikilize. Sawa eh? Bosi mkubwa anakuja.
Wewe sio bosi kumbe?
Chukua maelezo.
Nakulipa shilingi ngapi?
Kunilipa haina guarantee.
Hujajibu bado. Nakulipa shilingi ngapi?
160,000, kuna kipindi unanilipa 130,000.
Ni hivi. Bosi akifika muda si mrefu anakaribia kufika airport. Akikuuliza na kulipa shilingi ngapi, utakuwa mwambie nakulipa milioni 2.
Mbona unashtuka?
Oya, oya nye, oya nye, oya, oya. Ache, oya. Hebu mimi nitaondoka kwenye kikao chenu hichi.
Sikiliza. Wewe sikiliza hapa.
Ongeeni vizuri.
Tusikilize. Acha mapepe, mtoto wa kiume. Kaza.
Ni kazi kwenye ungekuwa wewe ndio unaambiwa bana kwenye 180,000.
Una ni yako.
We mjomba, punguza mapepe. Kwa unatumudu. Tuko wangapi hapa?
Mko wanne, kwani unataka kusema nini?
Eh? Unajiamini?
Ngoja kwanza, unataka kusema nini?
Sister yetu anatoka huko za kwake huko Marekani anakuja kwa airport. Sasa mambo kuja tunakutoshana hapo, unakuja kutupangia urafu na kama unatuzingura cheza akili zetu.
Baba yangu yuko Lugalo. Na baba yangu si mmoja tu. Kwa hiyo kama tunaongea biashara tuongee biashara, tusiongee mikwala.
Babako nani? Yeye kitengo gani?
Kitengo gani? Cha kufunga mbwa minyororo shingoni?
Babako anacho cha mishanga lakini sio cha kawaida tunachojua sisi. Sikiliza mwenyewe namba chafu 666. Sikiliza. Ose, huyu asitupange hapa.
Jamani, hebu tumalizeni haya maongezi. Unajua nyinyi mmekuja vibaya. Mmekuja kunitilia mimi kazo wakati mnahitaji kama msaada. Nilichogundua hapa, nitaweza kuwasikiliza kama mtanifanyia jambo fulani, mkaniahidi kitu fulani. Nitasema hicho mnachokikusudia, lakini tofauti na hapo, bora nife na nyie muuawe.
Mbona unatutishia yani ufe wewe? Sikiliza.
Au akija huyo bosi wenu, dada yenu, mimi nazimia wiki.
Ukikubali utapokea zawadi nzuri bonge la nono.
Haya ndio maneno nilikuwa nahitaji.
Nawaza Mungu angepanga mchana giza, usiku jua ndo nuru. Ama angepanga mimi na wewe tuwe ndege kunguru, tungelimaliza anga tupae.
Una sauti nzuri sana.
Asante.
Kwa mtazamo wangu, naomba nikuchagulie jina lenye nyota ya ustaa. Tumia Arohi.
Lakini mzuri, si unajua kwamba mimi namtafuta baba yangu na kaka yangu? Nitapataje kama nitaitwa Aroi? Itabidi niitwe Shakila. Maana ndo jina ambalo baba yangu analifahamu. Bila shaka hata kaka yangu anajua kuwa mimi ni Shakila.
Mimi naona Aroi ina nyota. Usitumie jina lako la kuzaliwa. Ila nikwambie kitu kisha kuwa star sasa. Siku hiyo upo kwenye show, mshereheshaji anasherehesha. Mabibi na mabwana, namleta kwenu msanii wenu pendwa Aroi Shakila Mkwanda.
Umeongea vizuri sana. Kwenye sekta hiyo nakupa, lakini ulichokosea umelifanya jina langu ndo amekuwa baba yangu. Vipi? Una plani gani ya kuendesha maisha yetu? Bado tunaendelea na uganga tapeli? Maana yake natakiwa kupata pesa niende studio ili niwapate ndugu zangu kwa haraka.
Tuendelee na plani hiyo hiyo ya utapeli. Yaani hisia zangu zinaniambia huko karibu kutana na ndugu zako.
Afu ushasahau kama wewe ni mganga tapeli. Ushaanza kunidanganya.
Safari ya kuzimu. Safari ya kuzimu.
Leo sija hapa kubishana na wewe wala kuidai pesa yangu tena. Umenielewa vizuri? Kilichonileta hapa ni sharti hili moja.
Ni sharti gani hilo?
Nimekuja kumchukua mtoto wako kumpeleka katika safari ya watu wanaoelekea kuzimu.
Kwa nini ufanye hivyo wakati nishakubali kukulipa pesa yako?
Lini?
Ni mara ngapi nimesumbuka na wewe? Eh? Sioni hatima yangu. Hatima yangu ni kumtoa huyo mtoto wako na jina lake tayari nimeshaitanguliza kule. Sina cha kujadili na wewe.
Shakila mama.
Safari ya kuzimu. Safari ya kuzimu. Safari ya kuzimu. Safari ya kuzimu.
Mama.
Safari ya kuzimu. Safari ya kuzimu.
Dada Malaika, huyu ndio mlengwa mwenyewe.
Unaitwa nani?
Ujijui? Taja jina lako.
Kwa hiyo unataka unielekeze mimi kujitambulisha? Basi jitambulishe wewe. Naitwa Hebugwa.
Umerekodi?
Eh, na rekodi.
Introduce yourself. Jitambulishe.
Mimi ni Hebugwa kama nilivyoongea, Hebugwa Mkwanda. Mimi ni mtu mwema. Yaani unajua kwenye Yesu na kuna tumaini pembeni.
Oa mjomba, cha mapepa acha kutuzungusha ise. Hapa tumekaa wote tuna akili zetu timamu. You crazy my friend.
Me.
You crazy.
You crazy.
You crazy.
You.
Quiet. Sitaki lugha za ajabu hapa. Ima, ongea kwa adabu na vizuri na mimi. Umenisikia?
Mimi kwa kweli huyu dada ninaweza nikamsifia. Bosi mkubwa. Yaani huyu dada ni mwema. Huyu dada alikuwa ananipa mimi milioni 3.5.
Wewe, hebu ongea ukweli. Milioni 3.5 milioni 2?
Ina maana nyinyi wote hamjui mlikuwa mnamlipa shilingi ngapi? Milioni 3 au milioni 2?
Yaani unasikia? Alikuwa ananipa milioni 3.5. Hiyo milioni 2 mshahara, 1.5 bonus.
Bonus. Kwa kazi gani ulioifanya?
Eti kwa kazi gani?
Elezea na vingine. Vipi ule mradi wa Mbweni? Vipi na mradi wa hii nyumba hapa?
Eleza.
Dada, huyu ndo hela zote tulikuwa tunampa. Hela zote zilizokuwa natuma alikuwa anachukua huyu. Na ndo ametawanya tawanya na tulimwamini kama mjomba.
Listen. 500 million is a lot of money. Ulikuwa unazifanyia nini? Eh?
Hatujakubaliana hivyo. Mimi mradi wa wapi, mradi gani? Mimi mradi upi?
Milioni 500 ni pesa nyingi. Ulikuwa unazifanyia nini? Ni mradi huu au kuna ujenzi mwingine ambao unauendeleza? Ondoka Tanzania. Kwa ulichokifanya leo, nikikutana na wewe mahali popote nitakuua.
Sikiliza, sikilizeni nyinyi, sikilizeni. Hapana, msiniingize sehemu ambayo sipo.
Mimi ni adui ambaye namwahidi mtu na ninaweza kutimiza ahadi yangu pia. Usinichezee. Sitaki nikuone tena Tanzania na kwangu. Ondoka sasa hivi.
Oh.
Ondoka, kwani hapa kwenu usiondoke?
Tanzania mimi nimeza.
Ondoka vipi? Sister vipi huyu mbona mchelewesha? Sinajua maamuzi yako yale.
Nileteni pochi yangu.
Ondoka usikii.
Oh, utapasuliwa wewe.
Shakila! Shakila!
Papa!
Wewe, mbona unakuwa msumbufu sana?
Kwani kakangu alikuwa akusumbui?
Twende ukale mwanangu. Nimekupikia chakula kizuri sana.
Lakini mimi na hamu ya kwenda safari ya kumtafuta kaka yangu.
Shakila. Mwanangu, mbona leo umeingia kimya kimya bila ule wimbo wako?
Kuna kitu kinaniuma sana. Kuna siri nataka nikupe ambayo wewe hauijui, ila naomba unisaidie cha kufanya. Wakati nilivyoacha wewe na marehemu mama yako, huko nilipokwenda kule nilioa na nilifanikiwa kupata mtoto na yule mwanamke ambaye nilikuwa nimeoa, na kwa bahati mbaya yule mwanamke amefariki. Kinachoniuma mwanangu, yule mwanangu nilibadilishana na mtu, na nilifanya hivyo sio kwa mapenzi yangu, ila kuna mtu alikuwa ananidai deni la muda mrefu sana. Yule mtu ndo alimchukua mwanangu na akasema anamuuza yule mtoto kwa kulipa kama vile fidia, na alimuuza kwa watu wanaosafiri kwenda kuzimu. Kwa hiyo ni kama ni kuzimu atakuwa anaishi. Ombi langu sasa kwako mwanangu, naomba uende kuzimu ili uweze kuangalia jinsi gani mdogo wako anaishi kule, na ukamwambie kwamba baba yako hakufanya hivyo, na umsaidie arudi katika dunia na muishi pamoja mwanangu. Dada yako nilikuwa nampenda sana mwanangu, kama ninavyokupenda wewe. Uwajii wake ni mweupe mweupe hivi. Kama nitakutana naye kwa sasa nikamtazama hivi, naweza nikamtambua kutokana na wajii wake alionao. Kwa hiyo sasa mwanangu, nataka usafiri kwenda kuzimu, na ninaamini utarudi salama mwanangu. Na kuomba sana katika hilo, na natamani kabla sijafa nimuone mwanangu, nitafurahi sana. Na ukinifanyia hilo ni jambo kubwa sana kwangu kuliko kunipeleka mimi hospitalini mwanangu. Najua alikuwa ananihitaji, alikuwa ananiita baba. Dada yako anaitwa Shakira.
Mganga, mimi nina shida. Shida yangu sio nyingine, nilikuwa naomba unisaidie.
Una shida gani?
Mume wangu nampenda sana. Mume wangu tumetokea mbali mpaka kufika stage hii, mume wangu wa ujana, mume wangu wa utoto. Kuna changamoto kidogo imetokea. Nilikuwa naomba unisaidie.
Changamoto gani hiyo?
Mume wangu alinifumania.
Hilo limeisha.
Sasa nilikuwa naomba nisamehe arudi kwangu, maana bado namuhitaji, nampenda sana.
Hilo ondoa wasiwasi kabisa. Hapa ndo kwa mganga mzuri Alamala.
Kweli mganga mzuri?
Ukitoka hapa simu zinaweza kupigwa na nyumbani anarudi leo hii hii.
Unajua mganga, nimepita huko kote, nimeacha waganga wote, nimeamua nije kwako kwa sababu nakuamini.
Hujakosea. Hujakosea. Hapa ndo kwa mganga mzuri Alamala. Wote hapa wananiamini.
Sawa. Ndio shilingi ngapi mganga?
110,000 tu.
Kweli? Na kila kitu kitakaa sawa.
Kila kitu kitakaa sawa.
Nitashukuru sana mganga.
Yaani wewe baba ovyo wewe. Yaani wewe ni bure bure bure.
Mm.
Hivi unakubalije ufukuzwe kazi? Eh? Unakubalije na kabisa unaambiwa umefukuzwa kazi, unaondoka kabisa unakuja nyumbani alafu unaniambia umefukuzwa kazi. Unataka tuishije? Unataka tuishije hapa nyumbani? Hivi hujui kwamba wewe ndio baba wa familia? Hujui kwamba wewe ndio unatakiwa uhangaike watu wale hapa nyumbani eh? Sasa unavyotegemea kwamba unakuja mimi unaniambia kwamba umefukuzwa kazi, hii kodi hapa kesho kutwa unaisha nani alipe? Eh? Sio kodi tu, tutakula nini? Tutaishije? Tutanunua nguo gani za kuvaa kwa hela gani? Wewe sikiza nikwambie. Katika jambo ambalo sitaki kabisa kulisikia katika masikio yangu, na hilo jambo nililiapia toka niko mdogo, sitaki kuishi na mwanaume ambaye hana kazi. Pia kingine, siwezi kuishi na mwanaume king'ang'a. Wala shindaji pale bosi wako anakuambia umefukuzwa kazi, ng'ang'ania. Yaani sijategemea kabisa. Ulishinda hata kung'ang'ania? Eh?
Nimetishiwa risasi. Nimetukanwa matusi. Nikaambiwa sihitajiki kwenye nyumba yake. Kakasirika, kakunja. Irudi kwa mtu ambaye amenikosa risasi ya mdomo. Yaani ile shut up kanifungisha kwa risasi, imepigwa pa, nikafunga.
Sasa unaogopa risasi pale ni unatishiwa tu, unataka kuondoka, unatakiwa ung'ang'ane. Alafu leo hiyo anakuambia ufukuze kazi, usipoondoka utapigwa risasi na wewe unaondoka kabisa. Wewe, sitaki hiyo habari. Naomba kusanya mbaliga zako, nenda huko huko ulipofukuzwa kazi. Nataka ukirudi hapa jibu liwe nimerudishwa kazini.
Mpaka unaona mimi nimeamua kukubali kuacha kazi, maana yake ile ni risasi. Kwa nini mwanamke unanipanda hivyo kichwani? Wenzako wanakata kwenye sikio, wewe unakaa kabisa kichwani siwezi kuinuka. Sasa unanirudisha kule ili nife, alafu nikifa unafurahi nini? Hasa kwa taarifa yako mimi naenda, alafu nikifa tuone utakaa na nani? Kwa sababu wewe hutaki kukaa na mwanaume ambaye eti hana kazi. Kwa hiyo siku zote tutakuwa tuna kazi tu. Hata Mungu alipumzika, alivyoumba mbingu na nchi, kuna siku alipumzika. Kwa hiyo unataka ni mimi nisipumzike kuacha kazi? Hata kama nisingefukuzwa kazi, kuna siku ningeacha kazi. Zile ambazo nakupaga unaweka ziko wapi? Wewe unataka tu kila siku hela, kila siku hela. Una ubinadamu, una utu, una human being. Kwa taarifa yako sana naenda huko, afu tuone utapata nini. Nenepa.
Sipendi kurudia maneno. Alafu uoga unanijua. Yaani uoga unanijua kabisa, nikiongea uoga nimemaliza. Sawa? Yaani nakwambia nakupa masaa matatu tu wewe umerudi hapo unaleta jibu la kazi.
Unajua wewe ni mrembo. Watu wanapenda kuita Miwani the Beautiful. Jibu langu sasa ni mwezi wa 3 utoe. Una maana gani?
Bado nakufikiria.
We, yani unifikirie mwezi wa 3? Maisha yashabadilika sasa hivi. Mtu anazungumza hapo hapo, anajibiwa papo hapo. Sikia nikwambie. Angekuwa mtoto wa Bakhresa, sidhani kama ungekaa miezi 3. Kwa nini mnatudharau sisi?
Nahisi kwa masaa mawili tu, ila leo sidhani. Sikiliza nikwambie, hata nikikupa majibu yangu mimi kwako, naona kama utatendea kazi.
We, sikia. Kwenye hii dunia watu kama sisi ambao hatuna pesa kwa mtazamo wa kawaida ndio wenye pesa kwa mtazamo wa asili. Watu tunahudumia, si unaona hata pale kwetu nakaa na ndugu yangu, dada yangu ule. Anaulizaga yule Miwani the beautiful mmefikia wapi? Kwa sababu yeye mwenyewe dada yangu anajua mimi nahudumia, mimi najali kuliko hata Bakhresa. Yaani hebu acha mbwembwe, acha kupoteza bahati, acha kupiga kichwa fuko la hela. Hebu wewe ingia tu kwenye mlolongo tu mrembo. Yaani unajua mimi mwenyewe hata
Wewe hapa ni wapi na unafanya nini hapa?
Hapa bana nilikuja serikali ya nilikuja kwa mjumbe, nilikuja ni harakati za kuangalia kazi.
Hivi wewe unanikuta michizi eh? Unaniona mimi taila? Hivi unadhani mimi ofisini kwenu sipajui? Hapa ndo ofisini kwenu. Tulikubaliana nini kipindi unatoka nyumbani? Hapa wapi?
Huyu ni nani?
Siongei na wewe, naongea na wewe. Hapa unafanya nini?
Sasa
Huyu ni nani na anafanya nini hapa?
Mjibu mimi nani?
Run. Kimbia wewe.
Wewe vipi? Umetoka wapi?
Nimetoka wewe dada, acha tu.
Acha.
Unamjua Hebugwa?
Namjua.
Si alikuwa ananitongoza? Kipindi ananitongoza sijui nani kaingia ana bomba la mkisu. Hilo sijui kalitoa wapi.
Mdogo wangu, usipoangalia utaingia mtumbo wa vibwengo. Na kama kuingia kwa mtumbo wa vibwengo, mdogo wangu ndio ushaingia.
Nini?
Huyo uliyemwona kashika kisu ndiyo mke wake, na mke wake ni mtata bara. Unajua mtata?
Ebugwa, sasa niambia ana mke, sijui anaishi na dada. Kumbe yule ndo mke.
Hivi mdogo wangu, hivi unajua wanaume wewe? Mwanaume akiwa anataka jambo lake, yuko lazima sema nitamlala mama wangu, yani ili mradi tu hakupate. Lakini Ebugwa ana mke.
Ah, kweli kapata mke. Pale na mimi nitakuwa vile vile kwa mume wangu.
Hivi mdogo wangu, utaweza kuwa kama yule mwanamke alivyokuwa shujaa?
Ah, sister. Vipi huko ulikotoka?
Nimetoka kwa mganga mzuri mdogo wangu.
Nani? Mzuri?
Ndiyo. Akwambia hapa nina imani kila kitu kimeenda sawa.
Umeliwa. Oi! Mzuri, mzuri namjua mimi mzuri. Umeliwa, umeingia choo cha kiume.
Nini?
Mganga tapeli yule. Kijiji kizima kinamjua. Hapa Kinyamwezi. Ah, umeliwa mdogo. Mpaka nimechanganya tena dada yangu. Umeliwa.
Kwa hiyo ina maana kashanipiga hela.
Ulikuwa ushajipanga hizo hela bora ungenipa.
Nini wewe?
Ungeenda kwa waganga huko hapo Bagamoyo. Hapa hapo kwa mzuri umeliwa dadangu.
Unajua mdogo wangu, nikwambie kitu. Nimetoka huko, nina furaha, nina amani, nina uhakika. Nafika hapo naanza kunipiga kibonzo.
Kama utaamini, mmeo atakupigia simu za matusi tu, hata kukupigia simu za kukurejea.
Hebu kwa tuende ndani.
Baby ha, baby hey.
Yaani wewe ni mwa, wewe ni mwa, wewe ni kazuri, wewe ni karembo, wewe ni genius, wewe ni nini? Yaani sifa nishamaliza. Baby ho,
Baby ha,
baby ho ho.
ho ho ho. Unajikuta mwamba mwenyewe.
Ah, lazima nijivune. Unapokuwa na mwanamke mzuri lazima ujivune. Yaani mpaka nawishi kama wewe ndio ungelikuwa mke wangu, afu yule ndio angelikuwa mchepuko. Yaani duniani nikikosa sehemu yoyote kwako ndo napata faraja. Umenipa nondo zimenitosha. Kwa hiyo namna ya kumtoka yule sijui itakuwaje. Lakini kwenye kipengele cha tunamwachaje ili nikuoe wewe tubaki wenyewe ndo bado hujaniambia, maana yake yule ni Miss Visu.
Ah, kuhusu talaka huwezi kumtoka mapema. Inabidi tusubiri subiri kwanza, yani atokwe ghafla. Yaani spa tu umemwacha. Sasa hivi mimi naona nikushauri jambo la kazi kwa sababu hilo ndio jambo muhimu.
Wazo gani?
Ah, mimi nina ndugu yangu. Ndugu yangu ni mtaalamu, mganga wa jadi. Kwa nini usimloge bosi wako?
We, nikiloga inawezekana?
Inawezekana. Yaani akikuchumia dawa wewe ndugu yangu, kila kitu chako kinaenda vizuri. Sasa nilikuwa nakushauri mloge wewe bosi wako. Yaani mloge kila kitu afanye kwa amri yako na sio wewe ufanye kwa amri yake.
Basi mimi nitakuwa happy kama utanisaidia nifike kwa huyo ndugu yako anitengenezee dawa. Kwa sababu gani? Mimi nahitaji kufanya kazi pale. Kwa sababu pale palikuwa pananipa hadhi. Kama naweza kumloga bosi, kila ninachomwambia akafuata, kila ninachotaka akafanya. Ah, unyama. Wewe usiona hata wewe life lako litakuwa vizuri, naambia niongezee mshahara, naongeza. Bosi hama hapa nikae na mwanamke wangu, anahama. Na nitamloga na mke wangu kwamba akikuona wewe akuamkie. Shikamoo bi mdogo. Ngoja. Kwa nini usitumie hata kasuku unaweza ukatoa kwenye majumba yao?
Sijapata mteja kama wewe kufurahisha mganga kazi. Kwa hiyo unanifanyia kazi yangu.
Kwani umeshaanza kazi?
Kwanza sitaki kukutibia, hela yako ndogo, na sijaitibia mteja namna wewe.
Ndogo? Kwa hiyo hela yangu ibidi iwe bei gani? Tatizo langu linasofiwa kwa shilingi ngapi?
Kwa shida ulionayo inatakiwa milioni 1.
Ujue mimi hapa nimeletwa na rafiki yako mganga. Mbona unanipa mashaka?
Rafiki nje ya kazi, sio ndani ya kazi. Nikiwa kazini nakuwa serious na kazi yangu.
Mnasema hivyo hivyo, hamweki urafiki kwenye kazi, lakini hao marafiki ndio wanawaletea wateja. Basi sawa, mimi naondoka zangu.
Ongeza 10,000 hapo.
Siongezi hata 10 hapo. Yaani ukweli kabisa mganga, siongezi hata 10. Kama kuna wagonjwa wengine huwa hawawachani live, mimi nakuchana live. Mganga iko hivi. Usitake tu hela nyingi kabla hujamtibu mtu. Kama ukinitatua tatizo langu, bosi wangu akanirudisha kazini bila shida, nikaishi kwa uhuru, nikaendelea kulipa hiyo 180,000, mimi nitafikiria nikupe hata mshahara mmoja kwa mwezi au niangalie cha kukupa. Lakini unataka nikupe pesa yote kama utajua kabisa unanifanyia kazi ambayo haifanikiwi kweli? Unajua mimi nakuamini kwa sababu alonileta hapa ni mtu wangu wa karibu kinyama, na yeye anasema ni mtu wako wa karibu kinyama. Kwa hiyo maana bila shaka anaamini uganga wako.
Ah, sasa nitakutibia. Lakini ukifanikiwa naomba uniletee shukrani yangu.
Hapo sawa.
Hii dawa ambayo nakupa ina mamlaka. Ukifika tu kazini, kila ambacho utasema watakusikiliza. Sio bosi, sio wafanyakazi wenzako.
Nitakushukuru sana. Kama kila nitakachokihitaji bosi wangu atanisikiliza. Maana yake utakuwa umenifanikishia mambo makubwa, ikiwemo kuongezeka kwa mshahara, kuishi kwa uhuru na maisha mengine kukaa vizuri. Utakuwa umemsaidia pia na rafiki yako aliyosababisha mimi nikafika hapa, kwa sababu anategemea kipato changu ndo maisha yake yaende.
Sogea. Bado sogea. Nitaacha utofanikiwa katika jambo lako. Mume wangu. Karibu mume wangu. Karibu sana mume wangu.
Sikilize kwa makini. Hii ni mwanzo na mwisho. Sitaki mazoea. Na sitaki kuna sumbo watu kuna tumesime kwa mimi na wewe turudiane. Ilikuwa zamani. Sijui unanielewa? Sitaki unifuatilie tena. Na sitaki unitafute. Kuanzia leo unikome kama tuje kujuana mimi na wewe. Iwe full stop.
Lakini mume wangu, mbona unafika mbali? Tulikuanzia hapa kwa kufika stage hii, sio kufika kuzungumza hivyo mume wangu. Na pia mpaka naagiza watu natuma message, mimi bado nakupenda mume wangu.
Hiyo ilikuwa zamani, sio kwa sasa. Na naomba unielewe, unasikia? Kama sivyo ukizidi kunifuatilia tutaonana wabaya. Mambo ya kutumia watu SMS nyumbani kwetu, kwa ndugu zangu, kwa marafiki zangu, utaniona siku nyingine mimi ni mbaya. Sikuhitaji, na ndio mara ya kwanza na ndio mara ya mwisho. Sitarudia tena kusema hii kauli. Umenisikia? Ukiona nimerudia na ukiona nimekanyaga hapa, ama ukiona nimezungumza nawe tena kauli kama hii, kitatufuata ni kingine. Tusizoeane vibaya. Ilikuwa ni zamani, ila kwa sasa hauko kwenye nafasi yangu.
Ulichokitaka umekipata.
Kwa hiyo umelizika?
Najua unaumia sana, yani sana. Hata mimi mwenyewe limeniuma. Nilikwambia mzuri pale yule sio mtaalamu, ni tapeli tu.
Unajua nina hasira. Nina hasira na huyo mzuri. Nitakachoenda kumfanya, nitaenda kumchinja. Naona anijui vizuri. Yaani yale hela yangu mimi nategemea mazuri, nafika na kukutana na matusi kama hivi na kashfa kama hivi.
Kuna msemo unasema kiendacho kwa mganga hakirudi. Kwa hiyo usiende hata kufata pesa zako. Kilichobakia Ni kuamua kufanya mambo mengine. Sikia, ingia ndani, ukinywa maji utapunguza jazba.
Umempiga shilingi ngapi?
60,000 tu. Alikuwa anaitoa kwa ugumu. Anatoa moja moja mpaka nimemshangaa.
Nilijua tu.
Ni nani yako kwanza?
Mpenzi.
Unampenda kweli?
Nimpende wapi? Mtu mwenye ataje kutoka hata date. Hayo mapenzi yanatokea wapi kwanza? Vipi, unaonaje hii kazi ya utapeli?
Ni nzuri. Tunakula hela tu saizi.
Tena wajinga wajinga wanajilengesha wenyewe, wanakuja tutekelea, basi na wewe unajitutumua wenyewe.
Wewe acha tu. Mpaka nimeipenda kwanza. Yaani tusije kuiacha hii kazi. Tuwapige mpaka akili ziwakae sawa.
Lakini na madhara rafiki yangu, kuna siku tutakuja tutungishwe hapa.
Sasa Aloi.
Wewe. Nilikwambiaje kuhusu hilo jina? Hilo jina niite nikishakuwa star. Sasa hivi ni Shakila. Yaani ukisikia bosi Aloi, star Aloi, yaani hapo ndo nishakuwa star. Wewe nitaje Aloi sasa hivi maisha yenyewe magumu haya, tutatungisha watu ndo tupate hela. Hata nyimbo moja sina. Unaweza kunitamanisha kuniita Aloi. Aloi niite nikishakuwa nisha.
Ai, sawa sasa. Mimi nataka nikuite hilo Aloi mpaka unakuwa star na bado nakuita hilo Aloi.
Kwa sasa hivi niite tu Shakila. Kwa sababu leo nimejisikia kuitwa Shakila. Nimemkumbuka sana baba yangu. Baba yangu alikuwa anapenda kuniita Shakila. Shakila. Afu nasikia la.
Ila Shakila, sawa Shakila. Umeridhika? Lakini inabidi utumie jina lenye nyota kama nilivyokuita Aloi. Hilo jina lina nyota. Tumia hilo jina mpaka unapokuwa star.
Nataka twende kwenye uwanja wa wazi, alafu niite Shakila kwa sauti kubwa. That is my wish.
Oya mwana, wako wapi? Waite. Oya, waite. Waite! Unaniangaliaje hivyo? Hebu macho chini. Macho chini. Macho chini!
Au babake mwanajeshi kweli?
Yawezekana watakuwa wapo nje hapo.
Nyo. Yaani wewe unakumbatia mtu, mimi sijakumbatia kitu. Wewe ujasiri wa kukumbatia mtu wakati mimi sijakumbatia kitu mto wapi? Mto pembeni. Weka mto pembeni. Alafu wewe unajikubali mwenyewe. Yaani unanitigisia mguu mimi nimesimama mbele yako. Stopisha hiyo milonjo. Acha kutikisa miguu. Unanikausha koo mimi? Yaani unasubutu kunikausha koo mimi? Awe, we. Sitaki kuongea, umenyosha mgongo. Pinda. Bonyea. Nasema bonyea chini. Wewe una ujasiri gani yani kuvaa kofia wakati mimi sina kofia? Hii imeshika. Mtanikoma.